Asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa nia zangu tungelikwisha kurudi hata nyumbani,
If it was my decision, we could go just back home,
kwani kwa kweli tumebarikiwa nyingi kwa kupitia njia za nyimbo,
because we're already blessed through songs.
na lakini hatutaweza kutoka bila kuweza kuhojiana neno kidogo.
But we can't go home without hearing the word of God.
Kwa majina naitwa Luanda Mungirima, na mimi ndio mdogo wadogo wadogo watumishi mahali hapa.
My name, I'm called Luanda Mungirima, and I am the really smallest servant here.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sitachukua muda mwingi kabisa, tutasoma neno kidogo tu,
I won't take much of your time. We'll read just a short word.
na tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo.
We'll read in the book of Genesis.
Napenda yule ambaye anakuwa na kitabu cha Kiswahili atusomee,
And if you have a Swahili Bible, you will read for us in the book of Genesis.
atatusomea kitabu cha Mwanzo sura yake 22
Genesis 22
mstari wa 15
and the verse 15.
na nitasimama kwa 18.
And stop at 18.
Nasoma Mwanzo 22 mstari 15 mpaka 22, nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Malaika ya Bwana akaita Abrahamu mara ya pili toka mbingu akasema, nimeapa kwa mimi mwenyewe, Bwana anasema, kwa sababu wewe ulifanya kitu hiki, wala hukukataa kunipa mwana wako, mwana wako aliye pekee. Basi katika kubariki nitakubariki, na katika kuongeza nitaongeza uzao wako kama nyota za mbingu, kama mchanga ulio juu ya pwani ya bahari, na uzao wako watarithi lango la adui zake.
Hallelujah.
Na kwa uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa sababu umetii sauti yangu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kichwa cha neno kinasema ahadi za Mungu kwa wale ambao wanatii sauti yake.
And the topic says, the promises of God for those who obey his voice.
Na katika kuweza kusikia maneno haya tunasikia habari ya mtumishi wa Mungu Abrahamu.
And when we hear this word of God, this is the story of Abraham.
Huyu mtumishi alikuwa katika jamaa, alikuwa na mwanamke, na wakati Mungu amemuita,
And this servant, he was in a family. He had a wife. And when God called him,
katika jamaa lake na kusema kwamba atoke na aende katika nafasi ambayo Mungu mwenyewe atamuongoza, kitu cha kwanza Ibrahimu alifanya, hakuweza kupingana na sauti ya Mungu, ni kwamba alikubali.
when God called him in his family and say, please get out, go where I will show you. The first thing that he did, he didn't refuse the word of God. He accepted the voice of God.
Kichwa chetu neno kinasema ahadi za Mungu zinatimilika kwa wale ambao wanatii sauti yake.
And the theme says that the promise of God are accomplished to those who obey his voice.
Ni kwamba hii hatua kwanza ya kutii sauti ya Mungu, wakati Mungu tu amesema naye, huyu hakudu tena Mungu, hakudu tena sauti ya Mungu, hakuweza kuuliza uliza, lakini alikamata decision mara moja na akasimama.
So the first step is to obey the voice. When God taught him, he didn't refuse. He didn't doubt the voice of God. He didn't ask. He took a decision right away and then stood up.
Bwana ashukuriwe sana. Wandugu, tutaona ahadi za Mungu wakati tumekuwa tena utiifu ndani mwetu, wakati Mungu amesema jambo kwako, wakati Mungu amekutembelea na amekwambia fanya hivi na hivi, na wakati utatii, ndipo hapo utasikia ahadi za Mungu zinatimilika katika maisha yako.
Brothers, we see the promise of God when there is an obedience in us. When God says something in you, when God visits you and then says, do this, and when you obey, then you see a promise of God accomplished in your life.
Mara nyingi ahadi za Mungu hazitimilike kwa kuwa tumekuwa na dunia sana, na wakati Mungu ametuambia jambo fulani, lakini Mungu ni mwaminifu.
Most of the time are not accomplished because we doubt when God tells us one word. But God is faithful.
Wakati amemwambia kitu, unajua ni sharti kitatimilika.
When he tells you something, for sure it will be accomplished.
Na mtumishi wa Mungu Abrahamu hakuweza kupingana na sauti ya Mungu.
And the man of God, Abraham, he did not fight the word of God.
Biblia inasema ya kwamba huyu alikuwa na jamaa na Mungu alijua kitu kimoja.
The Bible says he had a family. And then God knew something.
Wakati Mungu amemwahidi ya kwamba atambariki, unaweza kusoma hiyo nafasi yote utasikia jinsi Mungu alimbariki.
When God promised to bless him, you may read all the chapter how God blessed him.
Lakini kitu kimoja ambacho ninafurahia ni kwamba Abrahamu wakati ametoka, wakati Abrahamu ametoka, Mungu alijua ya kwamba akamubariki katika jamaa lake.
One thing that rejoices is this. When Abraham get out, when he left, God knew that to bless him in his family, to bless him in his family,
Akimubariki katika jamaa lake, kutakuwa tu influence ambazo zitamtosha katika mapenzi ya Mungu.
there will be some influences to take him out of the will of God.
Maana Biblia kwa wazi inasema ya kwamba jamaa la Ibrahimu walikuwa ni watu ambao wanaabudu miungu.
The Bible is clear. This family of Abraham, they were worshiping idols.
Na tunajua jinsi Mungu anakuwa alirefika kwa ajili ya miungu mingine.
And we know that God has a knowledge about worship.
Mungu wetu ni Mungu wa wivu.
Our God is jealous.
Mungu wetu ni Mungu wa wivu sana.
Our God is jealous.
Ni kwamba hawezi kwenda kushangamisha na kitu kingine.
He will never want you to compare him to other things.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Na wakati Ibrahimu ametoka na ameenda katika nchi ambayo alikuwa ameahidiwa na Mungu, na wakati amefika huko, Biblia inasema kwamba Ibrahimu alipitia tabu nyingi sana.
And when he left to go in the country that God told him, when he reached there, the Bible says he went through many temptations.
Kama tunaweza rudia hapo nyuma, tunasikia kwamba alitoka na vijakazi wake, alitoka na mtoto wa kaka yake,
If you go back, he left with his servants. He went with the child of his brother,
yaani mtumishi wake, mtumishi Lutu, na alitoka na watu wengine.
means Lot. And he went with the other people.
Na wakati amefika mahali ambapo Mungu alimwambia, Biblia inasema ya kwamba kulianza kuwa mikorogano.
When they reached where God told him, the Bible says there were some discussions.
Mikorogano ilianza kuwa kati ya Ibrahimu na huyu mtoto wake.
There were misunderstanding with Abraham and the Lot.
Hiyo ni mambo ya kawaida ambayo yanafika kwa ulimwengu.
This is normal in this world.
Mwanadamu anakuwa mtu mkali sana.
A human being is hard.
Unaweza saidia kunasaidia mtu, lakini nyuma yake atakugeukia.
You may think helping someone, at the end he will come against you.
Na hii ilifika kwa mtumishi wa Mungu Ibrahimu.
And this happened to Abraham.
Lakini tutajua kwamba hawa wote hawakuahidia Ibrahimu, hawakuahidiwa baraka kama vile Ibrahimu.
But we will know that all of this, they didn't have the promise of Abraham.
Ni Ibrahimu tu ndiye alikuwa anaahidiwa baraka.
Only Abraham had the blessing.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ikafikia wakati kiwango kwamba wakati sasa Ibrahimu Mungu amekwisha kubarikiwa, na wakati vita imeingia katika kati ya Ibrahimu na Loti,
Now it reached a time that when he's blessed, when there is misunderstood with Lot and Abraham,
ni kwamba watumishi wa Ibrahimu na Loti walianza kukorogana.
means their servants start fighting.
Ibrahimu akamata decision nzuri sana.
Then he took a decision.
Akaambia Loti, lazima nakupatia shua, wewe uchague.
He told Lot, now I give you a choice. Choose.
Hii ni wakati wa kuweza kuachana.
It's a time to separate.
Kama utakamata kushoto, mimi nitakamata kuume, na kama utakamata kuume, mimi nitakamata kushoto.
If you're going to go left, I'll go on the right. If you go on the right, I'll go on the left.
Bwana, Biblia inasema kwamba wakati Lutu aliambiwa hivi, Lutu aliona kama amepata okazio doro kabisa.
The Bible says, when they told Lot like that, he found an occasion.
Na Biblia inasema kwamba aliona nafasi nzuri ambapo kunakuwa bonde mzuri.
And the Bible says, he saw in the valley a great place.
Aliona nafasi ambapo majani yamekuwa vere sana.
He saw a green valley.
Ni nafasi ambapo kulikuwa bonde sana.
It was a good valley.
Na Loti akafanya show yake hapo.
And then he chose that place.
Tunasema Biblia inasema kwamba wakati ameona nafasi hiyo, aliona kwamba ndio maisha yatakuwa mzuri sana.
The Bible says, when he saw that place, he saw that that's going to be a good life.
Alijua kwamba hapo ndio atapata progress katika maisha yake.
He going to progress in his life.
Lakini acha nikwambie kwamba hakuna progress unazipata katika maisha yako ya kiroho kama haiambatani na ahadi za Mungu.
Let me tell you, there is no progress in your life if it's not attached to the will of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna progress yote unazipata.
There is no progress.
Hakuna baraka zote unazipata kama Mungu, ahadi za Mungu haziko ndani wako.
There is no blessing if there is no a promise of God.
Kama Mungu hakutana na ahadi za Mungu.
If no promise of God in God.
Na mtumishi Loti wakati ameendea huko, tunasikia tutaeleza mambo yote hayo, tunasikia mambo yote ambayo yalipitika huko.
And this servant Lot, when he went there, we will not tell you the whole story. But you remember what happened there.
Lakini jambo la kubarikiwa ni kwamba wakati Ibrahimu ameachiwa sasa fasi ambapo kulikuwa milima, ni kwamba ilikuwa ni fasi ambapo kunakuwa majiwe.
But what is blessing is this. When Abraham, when they left him in the mountain, and there were stones,
Ilikuwa ni milima ambapo hata ungewezi kupanda, na yeye hakukuwa na nyingine shua.
and you cannot even climb. He never had another choice.
Ni kwamba alibakia na hiyo fasi ambapo Loti aliacha.
He remained with that Lot left.
Lakini ahadi za Mungu zilikuwa juu ya Ibrahimu.
But the promise of God was on Abraham.
Ahadi za Mungu zilidumu juu ya Ibrahimu.
The promise of God was on Abraham.
Na wakati Ibrahimu amebakia huko, tunasikia kwamba Ibrahimu alibarikiwa sana.
And when he stood there, the Bible says he was blessed.
Matrupe zake zilikuwa nyingi sana.
Even if he had many troubles, he had many riches.
Alikuwa na mali nyingi sana. Hata maziwa alichagua fasi ambapo kunakuwa mawe, lakini baraka za Mungu zilikuwa hapo.
Even if he chose where were stones, but the blessing of God was there.
Maana alitembea kulingana na ahadi za Mungu.
Because he walked according to the promise of God.
Yeye alisikia sauti ya Mungu na aliamini sauti ya Mungu na kuifuata kama vile Mungu anavyotaka.
He heard the promise of God. He believed in the promise of God and followed as God wanted.
Acha nikwambie kwamba wakati hata unaweza kuwa katika shida, hata unaweza kuwa fasi kunakuwa majiwe, hata kazi yako inaweza onekana haiko na rendement, hata unaona hauna progress katika maisha yako, lakini kama uko mwaminifu mbele za Mungu na wakati unachunga ahadi za Mungu mbele zako, ninajua Mungu atakubariki tu.
Let me tell you that if you can be the problem, even if you choose stone, even if you walk maybe without many, even if there is no progress in your life, but if you are faithful, when you keep the promise of God, God will bless you.
Bwana asifiwe sana.
Glory be to God.
Mara nyingi unaweza kujiuliza, nitabarikiwa namna gani?
You may question yourself, how am I going to be blessed?
Wengine wanauza manyumba, mimi sipate hata moto.
People are buying houses, but I can't buy even a motorcycle.
Lakini acha nikwambia kwamba hata uko na kazi ya salary ya $11, kama unachunga hiyo na uaminifu na mbele za Mungu, kama unabakia mwaminifu mbele za Mungu, hayo haijalishi kiwango ya salary unapata, ninajua Mungu ana mambo makubwa katika maisha yako.
Let me tell you, even if I have a minimum wage, you keep it in faithfulness. If you stay faithful, doesn't matter what you're doing. God has great things in your life.
Kwani unatembea kulingana na vile ahadi zake zinasema.
God will walk according to his promises.
Ahadi za Mungu katika maisha Yetu zimekuwa za lazima sana.
The promises of God in our lives, they are very beneficial.
Bwana asifiwe sana.
May God help. Glory be to God.
Wacha basi tuone mambo mane.
Let us see four things.
Mambo mane ambayo yanatimiza ahadi za Mungu katika maisha yetu.
Four things that will make promise of God to be accomplished.
La kwanza tumekwisha kulipitia ni kwamba utiifu.
The first thing was obedience.
Wakati umekuwa mtiifu mbele za Mungu, Mungu atafanya kila iwezekanalo ili kwamba akubariki na ukutane na ahadi zake ambazo ameandika katika Biblia.
When you are obedient in God, God will do everything so He can bless you through His blessing He promises.
Maana katika Biblia ukisoma hapa kwanza mwanzo hadi mwisho, tunaona kwamba kumejaa ahadi ambazo Mungu anatupatia katika maisha yetu, ambazo wakati unaweza tembea tu katika mapenzi yake, wakati unaweza kutembea katika utiifu wa neno lake, wakati unaweza kutembea katika kumwogopa Mungu, wakati unaweza kutembea katika kumpendeza Mungu, ni sharti unaweza kukutana na ahadi hizo.
In the Bible, if you start in Genesis to Apocalypse, there is a lot of promises of God. And when you walk according to His will, when you walk in obedience, when you walk in the fear of God, when you walk in the promise God, for sure you will meet this blessing.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Tunasikia kwamba utiifu ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu ya Ukristo.
Now, obedience, it's very important in our Christian life.
Wa utiifu ni kwamba kama tunamwambia mtu kwa mtiifu, ni kwamba wanamwambia lile atalifanya na analifanya.
Obedience, if you are an obedient person, means what they tell you to do, you do it.
Hawezi kupingana na yule amwambia anampatia order.
You cannot fight with what they give you as an order.
Lakini jambo ligumu ni kwamba tumekosa kuwa watiifu katika maisha yetu.
But the hard thing is this. We are hard to be obedient in our life.
Mungu ametuambia mambo kadha kwa kadha, lakini hatuoneshe utiifu wetu mbele zake.
There are many things for most life, but we don't show the obedience.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Utiifu wa Ibrahimu ulimsaidia, ingawaje walimtia pesa kwa kuna kwa majiwe, lakini baraka ziliendelea kumiminika katika maisha yake
Now, the obedience of Abraham helped him, even if they put it in where there were stones. But the blessing of God came upon him, and God blessed him.
na Mungu akambariki zaidi. Jambo la pili, tunasikia kwamba Ibrahimu alikuwa mwaminifu.
The second thing, we heard that he was faithful.
Ibrahimu alikuwa mwaminifu sana mbele za Mungu.
He was faithful in God.
Ni kwamba uaminifu wake ulijulikana na watu wote.
His faithfulness were known by everybody.
Hakuna jambo ambalo aliweza kumnyang'anya mtu, na watu wote ambao waliishi naye wakati huo walikuwa wakimshuhudia mzuri.
Nothing he never allowed. And people were living with him. They were testifying that faithfulness
Ni kwamba uaminifu katika maisha ya mwanadamu imekuwa lazima sana, hasa kwetu sisi Wakristo.
in the human being life, it's very important. Mostly Christians, we are called to be faithful.
Wakristo tumetakuwa waaminifu. Kama unapenda uone ahadi za Mungu katika maisha yako, unahitajika kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
If you want to see blessings of God, you are called to be faithful.
Na utajiuliza, ziache nitakuwa mwaminifu namna gani?
And you ask, how may I be faithful?
Unaweza kuwa na mshahara kidogo, na unajua kama Mungu amekuhitaji kwako upate kutoa cha kumi.
You may have a small salary, and God is calling you to give tithe.
Wakati unaweza kuwa mwaminifu kwa kutoa cha kumi mbele za Mungu, wakati unaweza kuwa mwaminifu kutoa sadaka mbele za Mungu, ni sharti ahadi za Mungu zikukutane na wewe, na kubarikiwa utabarikiwa kwa kuwa mwaminifu kwa wale madogo ambao Mungu akupatia.
And if you are obedient in giving tithe, if you are giving offerings, for sure the blessing of God will be with you, and you'll be blessed because you are faithful in those small that God gave you.
Kwa maana neno la Mungu linasema ya kwamba yule ambaye atakuwa mwaminifu kwa machache, na yule hata anaweza kuwa mwaminifu kwa mengi.
And the Bible says, those who be faithful in small, they will be also faithful in great.
Bwana atusaidie sana. Uaminifu wetu katika hatua ya imani, katika hatua ya wokovu imekuwa lazima sana mbele za Mungu, na hata tunakutana na ahadi za Mungu.
In our faithfulness in the step of faith, it's really important. And this will bring us to meet the promise of God.
Sijui kama uaminifu wako kwa wapi Mkristo.
I don't know where there is your fruitfulness.
Mara nyingi umepata pesa, mara nyingi umeahidia Mungu vitu kwanza kwa kwanza, lakini hauwatimizi uaminifu wako mbele za Mungu kwa kuweza kutoa yale ambayo umemwambia Mungu utamtolea.
Most of them you have money. You give God promises, but you never accomplish that promise for what you have given as a vow to God.
Unajua Mungu anahitaji mengi kwako,
You know, God does many things to you.
na kama umekosa kufanya hivyo, ninajua utakutana na ahadi za Mungu ambazo amekuahidia.
And if you can do this, you will meet the promise of God.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Jambo la tatu ni kwamba katika ahadi za Mungu imetubidi tuwe wavumilivu.
The third thing is, in the promise of God, we have to be patient.
Hii ni jambo ambalo limekuwa ngumu katika maisha yetu ya Ukristo.
So this is really hard in our lives.
Wakristo tumependa sana vitu vya haraka haraka, tumependa sana baraka za haraka haraka, lakini uvumilivu katika maisha ya Kristo imekuwa lazima sana.
And we need hurry, hurry, rush, rush things. We need blessing that rushes. But patience in our Christianity is really important.
Maana kama Wakristo wengi wameanguka kwa siku ya leo ni kwa sababu ya kukosa uvumilivu.
If many Christians are down, because they miss patience.
Mkristo ambaye ameokoka amependa apite afanye haraka haraka sana kusudi abarikiwe, lakini acha nikwambie kwamba utabarikiwa tu wakati umekuwa mvumilivu mbele za Mungu.
A saved Christian, he's doing quickly, quickly so he can be blessed. But let me tell you, you'll be blessed when you're patient in the Lord.
Baraka za haraka haraka zinaweza kupeleka nafasi mabaya, lakini katika Mungu inakubidi kuwa mvumilivu.
This rush blessing will direct mislead you. In the Lord, you are called to be patient.
Unasikia wakati Mungu ameahidi ya Ibrahimu na kutoka katika familia yake huko alikuwa katika mji wa Uri, ilikuwa muda mrefu sana, na ilikuwa mahitaji mingi sana ambazo alipaswa kufarashia ili kwamba afikie ahadi za Mungu.
Listen, when God promised to Abraham to take him from Ur in his family, and it was a long time. These were many steps he had to go through to reach the blessings.
Tunasikia kwamba Ibrahimu hakukuwa na mtoto, lakini alibakia mwaminifu na alibakia katika uvumilivu hata siku akupatia mtoto.
He never had a child. He stayed patient until he got a child.
Hii jambo ilikuwa rahisi kwa Ibrahimu.
This was not easy to Abraham.
Tunaona kama utasoma Biblia hapo, mama alipitia etape mingi sana kusudi afikie hapo.
If you can read the Bible, he went through many steps to reach there.
Ni kwamba hata mke wake alianza kumpresse ya kwamba tu apate mtoto, apate mtoto.
Even the wife was pressuring him. You need a child, you need a child.
Mara mingi katika foyer haiko watu wote ndio walikuwa na imani sawa sawa.
Most of the time, in the house, but not everybody had the same level of faith.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Ni kwamba huyu mama alifika kiwango kutaka kumtupusha mtumishi wa Mungu.
This woman, she reached a step of misleading the man of God.
Yeah, ni kwamba alipenda mtoto sana.
She wanted a child, and by pushing him,
Na katika kuweza kumpresse, tunasikia Biblia inasema kwamba alimpatia hata kijakazi wake ili kwamba tu ampatie mtoto.
the Bible says he took the servant to give to him so he can have a child.
Lakini Mungu aliahidi Abrahamu ya kwamba atampatia mtoto.
But God promised to Abraham that he will bless him.
Ni kwamba yeye pekee ndiye atamzaa, hata pitia kwa kijakazi.
Himself will bear, not by the servant.
Maana mtoto mwana toka kijakazi ndiyo astahili kurithi mfalme, kurithi mali ya Ibrahimu.
The child from the servant did not have to inherit the blessings.
Na Biblia inatuambia kwamba wakati wamefanya hivyo walipata mtoto, lakini hiyo tena ilikuwa jaribu kwa nyumba ya Ibrahimu.
The Bible says when they did this, they had a child. But this became a temptation.
Wakati mtoto ametoka, ndipo Mungu akaweza kujibu Abrahamu kulingana na ahadi zake jinsi Mungu alimwahidi.
When the child went out, then God blessed Abraham as by the promise he gave.
Mungu anabaki mwaminifu kwa wale ambao wanabaki mwaminifu mbele zake.
God is faithful for those who are faithful.
Ingawaje muda unaweza kuwa mrefu, ingawaje unaweza kupitia mambo mengi, lakini inahitajika uvumilivu ni kwamba ufikie ahadi ambazo Mungu amekuahidia.
Even if the time is long, even if you are going through many things, stay in patience so you can reach the promise of God.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Tunasikia hata ya kwamba katika nchi hiyo njaa ilienea, kulikuwa njaa.
And we can hear that in that country, there were hunger.
Na wakati njaa imekuwa, tunasikia kwamba Ibrahimu alitoka hata katika nchi ambayo anakuwa ndani na akaenda kutafuta chakula katika nchi ya Misri.
And when the hunger came, he left the country he was. He went even to search for food in Egypt.
Na huko katika Misri kulikuwa mfalme ule ambaye anaitwa Farao.
And in Egypt, there were Pharaoh who is a king.
Na wakati ambapo Ibrahimu anafika huko, Ibrahimu mke wa Ibrahimu tunasikia inasema kwamba alikuwa kiana sana.
And when Abraham reached there, and this wife was very beautiful.
Na wakati watu wanamuona anapita katika kiwanja, habari hata ilifikia mfalme.
And when she was passing by, the story went up to the king.
Na wakati habari imefikia mfalme, mfalme akapenda kwanza kuona mwanamke huyo.
When the king knew about it, and the king wanted to see who is this wife.
Na wakati ameona mwanamke huyo, Biblia inasema kwamba yeye Farao katika macho ya mwanamke kwa ni mke wake.
When he saw this wife, Bible says, and the Pharaoh wanted this wife to be his wife.
Lakini Mungu hakupendezwa na hiyo.
God didn't want this.
Mungu hakupendezwa na hiyo.
God never wanted this.
Na alipitia huyo Farao kupitia ndoto na kuamuru kwamba mwanamke arudishwe kwa Ibrahimu.
He went through a dream, allowed that this wife go back to Abraham.
Hii ilitokana na urafiki ambao Mungu alikuwa nao na Ibrahimu.
This was through the friendship with God.
Mungu aliona maetapu zote ambazo Ibrahimu amepitia.
God saw all the steps.
Hakupenda hata kitu chake kipotee.
He never wanted his thing to lose.
Hakupenda hata kitu chake kinajisiwe.
He never wanted anything to lose.
Ni kwamba wakati uko na ahadi za Mungu, Mungu anapaswa kukutetea kwa kila njia.
When you have promises of God, God will protect you in many ways.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kuhamu familia yako.
There is nothing will get harmed in your family.
Hakuna kitu kinaweza kukutoka katika mikononi mwako.
There is nothing will go through your hand because you're walking through the promise of the Lord.
Kwa maana wewe unatembea katika ahadi za Mungu. Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Na kwa mwisho, imani katika kuweza kuzingojea ahadi za Mungu imekuwa ya muhimu sana.
And at the end, faith to wait the promise of the Lord. It's really important.
Ni kwamba imani imetusaidia kuweza kufikia ahadi ambazo Mungu ametuahidia.
Faith helps us to reach the promise of the Lord.
Ninaweza kusema hata kama imani ndilo gari la kututembeza ili kwamba tufikie stage hiyo ya ahadi za Mungu.
I may say in faith, this is like a car to drive us so we can reach the stage of promise of the Lord.
Imani katika Wakristo imekwisha kuisha.
Now we have lack faith.
Ni kwamba Wakristo hawatumainie tena Mungu.
Christians are not believing in the Lord anymore.
Wamesikia maneno ya Mungu kila siku.
They hear the word of God every day.
Biblia hata inatuambia kwamba imani inafika kwa kusikia, na ni kusikia neno la Mungu.
Even the Bible says, the faith comes by hearing, and hearing the word of the Lord.
Na hapa mimi nitageuza imani inakuja kwa kuweza kusikia na kuweza kungojea ahadi za Mungu.
Now I'm going to say this. The faith comes by listening and waiting the promise of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitapata mfano wa chumba.
I'm going to give you a promise of people who are fiancé.
Wakati umeshakuwa mchumba na wakati umeahidiwa na kijana kama atakuoa
If you were fiancé and a man tells you that I'll marry you,
wewe, kesho unaanza kujiundia mambo kitu utakuwa mu nyumba.
immediately you start dreaming how you'll be in the house.
Maneno ambayo nakwambia kila siku, rêve ambazo unaanza kuzipatia kila siku, zinakusaidia kuweza kushinda na kuweza kuchunga ujana wako ili kwamba ufike siku hiyo.
The word he will tell you every day, the dreams he's pushing you, giving you, this will keep you to give your virginity to reach that day.
Hii ni kusema ya kwamba maneno ya Mungu ambayo tunasikia siku kwa siku, encouragement ambayo tunapata katika kuweza kusikia neno la Mungu,
So that the word of God we are hearing day by day, and this faith we receive is building faith in us, so we can reach the promise of the Lord.
limetujengea imani kubwa sana na ambayo inatusaidia kuweza kufikia ahadi zile ambazo Mungu ametuahidia. Bwana asifiwe sana.
God help us.
Wakristo, imani imekwisha kupotoka sana, imekwisha kutuisha sana katika Wakristo.
Christians, we have lost faith Christians.
Imani hakuna tena.
There is no faith anymore.
Tumehubiriwa maneno ya Mungu lakini hatuyashike tena.
We have been preached the word of God, but we don't keep it them.
Kuna mambo mengi ambayo yamezuia imani yetu na ambao kwa kila wakati tunaanza kupinga ahadi za Mungu
There are many things that are stopping our faith. For many times you are fighting the promise of God by our thoughts.
kulingana na mawazo yetu. Na unaanza jiuliza, tumeahidiwa mambo mengi siku nyingi, nimeahidiwa baraka siku nyingi sana, lakini siku baraka sijaziona mpaka hivi.
You asking yourself, oh, we have been promised many things. For many times they have told us blessing. But up to now I've never seen them.
Lakini acha nikwambie, imani yako ndio itakupatia kuweza kufikia baraka hizo.
But let me tell you, it's your faith will carry to reach those blessings.
Na kama hakuna imani, nakwambia hautapata baraka hizo.
If you don't have faith, you will not see these blessings.
Ahadi zinaahidiwa hapo kwa wale ambao wanakuwa na hiyo imani.
Those promises, which are promised to those who have faith.
Sasa Mkristo wa leo, zamu ni kwako sasa.
Nowadays, Christian, now it's up to you.
Ujiulize kwamba imani yako ni wapi?
Ask yourself, where is your faith?
Kulingana na mambo yote umesikia, maneno ya Mungu umeyasikia mengi, imani yako haikukusa hata kuweza kufikia lile jambo ambalo Mungu amekuahidia.
By what you've heard. You have the word of God. Your faith is not pushing you to reach that blessing.
Na ndio maana utalaumu Mungu, utalaumu mapastor, utalaumu waombaji.
Even if you are condemning God, you are condemning pastors, you are condemning intercessors.
Nimeleta hitaji langu limeombewa,
Oh my, even if they are praying for my need, but never receive an answer.
lakini sijapata majibu. Majibu hawezi kuyapata, na imani yako imekuwa mbovu sana.
But for you to reach them, because your faith is weak.
Sasa utajiuliza kwamba nini basi maana unaharibu imani yako?
Now you're asking yourself, oh, what is killing your faith?
Tutasoma tunasikia kwamba wakati Ibrahimu amekuwa ametoka katika jamaa, Mungu hakubarikia hapo.
And we read that when Abraham left his family, God did not bless him there.
Ni kwamba alifanya mwambie afanye etape fulani.
He told him to do some step.
Wakati tu Ibrahimu amefanya etape, wakati tu ametoka katika jamaa, ndipo hapo ameambatana ahadi ambazo Mungu amempatia.
When he did some step, when he left the family, immediately he was attached to the blessing of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini hapa kunakuwa jambo,
And there is a word here.
la muhimu sana mbele nimalize, ni kwamba ahadi zote Mungu aliahidia Ibrahimu, tunaona vita vyote ambavyo Ibrahimu alipitia, tunaona matatizo yote Ibrahimu alipitia, lakini kuna ahadi ambazo Ibrahimu alipata na ambayo aliona kwa macho yake, lakini kuna zingine ambazo uzao wake ndio liliuona zile ahadi.
There is a secret here before I finish. Now, all the promise that God promised Abraham, you see what Abraham went through. All the temptations. Now, there is promise that he received, and they saw by his eye. But there are others, his generation saw it.
Ni kwamba Mungu anaweza kuahidi jambo fulani.
God may promise you something.
Ndio maana watu wengi wanachanganyikiwa na watu wengi wanalaumu Mungu, ni kwamba hatusikie langaji ya Mungu ambayo anatuambia.
Now many people are confused. People are even condemning God. It's because we cannot understand the language of God.
Mungu anatuhitaji kusikia langaji yake, na kama uko mtu wa mwili hauwezi kusikia langaji ya Mungu, lakini kama uko mtu wa imani utajua Mungu anasema nini.
God wants us to understand Him. If you are a flesh person, you will never have the language of God. But if you're a faithful person, you will know what God says.
Ibrahimu huyo ambaye tuko nasema hakuona baraka zote ambazo Mungu alimwahidia, hakuona mambo yote ambayo Mungu alimwahidia.
Right? That we are saying, he did not see all the blessing God promised. He don't see all things God said.
Kuna yale aliona biashara, lakini kuna yale ambao uzao wake wa mbali sana
They what he saw for sure. They what his generation, that his generation saw.
waliona. Kama nasema uzao wake ni kwamba kuna kuwa uzao wa kimwili na kuna kuwa uzao wa kiroho.
When I say the generation, they are even spiritual, and there is human being generation and spiritual.
Ni kwamba leo hii tunaprofita kwa zile ahadi ambazo Ibrahimu aliahidiwa
Now we are even partaking that blessings
kupitia Yesu Kristo mkombozi wetu.
through Jesus Christ our Savior.
Wakati Yesu amefika na wakati Yesu anaanza kulagana na wanafunzi wake,
When Jesus came, when he's going to heaven,
wakati anaanza kulagana na wanafunzi wake, tunasikia alisema neno moja hapo kwa mlima Mizeituni, akamwambia kwamba ninaenda kwa Baba, ninaenda kwa Baba yangu na kwa Baba yenu, nami naenda watayarishia makao.
when he's saying bye to his servant, to his disciples, he said one word on the mountain. He said, I'm going to the Father. I'm going to my Father, to your Father. I'm going to prepare a place for you.
Ile ilikuwa ni ahadi moja muhimu ambayo Yesu alitupatia,
This was a great promise of the Lord.
na hiyo ilikuwa parmi ahadi ambazo Ibrahimu alipewa, lakini haiko Ibrahimu ndio alisikia hiyo, ni wanafunzi ambao walipita mageneration na mageneration ndio walisikia hiyo.
And this was among the promise of Abraham. Abraham never heard this. People who went through generations and then generations heard this.
Bwana asifiwe sana.
Glory be to God.
Na ahadi nyingine ilikuwa ni kwamba atawatumia Roho Mtakatifu.
And another promise. I will send you the Holy Spirit.
Ni kwamba ahadi hiyo imetimilika kwetu sisi na tunapokea, tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
This promise, it's now accomplished to us. We are led by the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu ndio hata tunahubiri kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, ndio tunatembea katika utakatifu.
The Holy Spirit is pushing us to preach. The power of the Holy Spirit walking in holiness.
Ni nguvu za Roho Mtakatifu ndio tunatembea katika uaminifu.
In faithfulness, you're walking in through power of the Holy Spirit.
Kwa nia zetu za kimwili wala mafikira yetu ya kimwili hatuwezi kutembea hivyo, lakini kwa Mkristo inakubidi ujaze nguvu za Roho Mtakatifu kushinda majaribu yote.
By our thoughts, we cannot walk like that. But being a Christian, you need to be full by the Holy Spirit to overcome.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Hizo ni ahadi ambazo Ibrahimu alipokea.
These are blessings from Abraham.
Sasa ninakwambia wewe Mkristo uliye hapa, usichanganyikiwe.
I'm telling you, Christian, don't be confused.
Mungu amekwisha kuahidia mambo mengi sana katika maisha yako.
God has promised many things in your life.
Mungu amekutarajia mambo mengi sana katika maisha yako.
God has prepared many things in your life.
Kuna yale biashara ambayo utatazama kwa macho yako, na kuna mengine ambao hautaona, uzao wako ndio utauona.
For sure, there is what you will see. There is other you will never see, but your generation will see.
Lakini ya muhimu ni kwamba, jambo la muhimu ni kwamba tubaki tu waaminifu mbele za Mungu, tutumike kazi ya Mungu pasipo kuweza kutazama tazama, tuinvestire nguvu zetu zote katika kazi ya Mungu, ili Kwamba tukutane na ahadi zake.
But the most important thing, to stay faithful in the Lord. To do the work of God without looking each other. To invest our faith Our threat in the work of God.
Acha kwamba Mungu atubariki kwa siku ya leo kwa neno lake.
Let God bless you in His word. Amen.